Subiri, wewe unasema daa ndogo.
Mimi nasema daa ndogo, Unguja kubwa.
Yeye anasema daa.
Yeye anasema daa kubwa, Unguja ndogo. Na endapo ikiwa Unguja ni ndogo kwa daa, mimi natoa 20,000.
Kwa hiyo sasa unatoa 20,000 na unachukua pizza.
Na ngoja, ikiwa Unguja ni ndogo kwa daa, natoa 20,000.
Okay.
Ikiwa daa ni ndogo kwa Unguja, yeye ananigea
Pizza moja.
shawarma.
Shawarma moja.
Si sawa kaka? Unaamini kitu gani tukiangalia atakupa ukweli?
Kwa mikoa tuangalie kwa mikoa.
Ramani manake, si ndio?
Kwa mikoa ramani.
Sasa mkoaje yani tunaangaliaje? Si, ramani.
Kwa ramani ile ni fupi tuseme, alafu ile mitano.
Kama hii hapa, si ndio?
Ona hiyo ni tuangalie kwa nini kwa mikoa.
Tunaizungumzia daa.
Kwa mikoa.
Ah, okay, si tunaizungumzia daa. Daa si hii hapa. Hii hapa njano ndo daa hii. Na hii yote ndo Zanzibar. Ipi kubwa? Kaka. Ipi kubwa?
Kubwa hapo ni daa.
Daa kubwa hii njano.
Ehe.
Hii njano.
Kwa hapo ni daa ni kubwa.
Daa hii hapa.
Na iliyoko ni Unguja.
Na hii huku yote hii. Mkokoteni sipo Unguja?
Ehe, ipo Unguja.
Ipi kubwa?
Hapo. Kubwa Unguja hapo.
Sasa lipi ndo lipi?
Kompe jibu basi mwanao.
Mimi kwenye ramani siamini.
Ona amini wapi kaka?
Naamini kimikoa mimi.
Mbili mzee, au sio?
Unatokea mkoa gani?
Walindi.
Walindi. Unaijua ramani ya Tanzania fresh ya?
Ramani ya Tanzania sijui.
Hujui. Una muda gani hapa Zanzibar?
Mimi mgeni nimefika siku hizi.
Yaani kama muda gani? Mwezi, miezi miwili?
Kama mwezi mmoja na nusu.
Kama mwezi mmoja na nusu. Kwa uelewa wako haraka haraka, je, kati ya Unguja na Dar ipi na eneo kubwa?
Dar.
Unauza nini wewe?
Shawarma.
Una uhakika Dar kubwa mzee?
Kweli Dar kubwa.
Nigee sababu kwa nini?
Pale pakubwa kwanza, hiki kisiwa. Dar na Unguja tofauti sana. Kuna utofauti mkubwa.
Kwa kinachofanya Unguja kuwa ndogo ni kwa sababu ni kisiwa.
Hamna ile Dar kubwa. Lile jiji.
Ya kweli mwanangu?
Haya kweli kweli wewe anavyosema ni kweli.
Dar kubwa.
Dar ni kubwa kuliko Zanzibar.
Mwanangu mbona unacheka? Hebu njoo kwanza. Hebu nituambie.
Dar sio kubwa.
Dar kubwa kuliko Unguja, achana Zanzibar nzima.
Yaani Unguja kama Na Dar.
Unguja tu kama Unguja. Na Dar ipi na eneo kubwa?
Ukikompare ni Dar ina eneo kubwa kuliko Unguja yani. Sawa.
Mimi nasema sio kweli.
Una uhakika gani?
Mimi na uhakika yani.
Una uhakika kwamba labda nimeiangalia ramani imesema hivyo, nimemfuatilia alikadhalika, labda nilisoma darasani nikaona iko kitu.
Ni short ramani.
Tufungue ramani kweli.
Ndio, fungua afu ione.
Mimi sitaki kufungua. Wewe unauza nini?
Mimi nauza shawarma ya kuku, nyama ya kuku yani.
Hapo hapo. Unauza shilingi ngapi?
3,000 moja.
Sasa sikia, endapo Dar ikiwa kubwa, mimi nanunua tatu. Manake 9,000. Yes.
Unanunua tatu.
Lakini endapo Dar ikiwa ndogo unanigea mimi moja tu. Uko sawa?
Sawa sawa, haina shida. Haina shida.
Je, si mashahidi wazee?
Ya, of course. Mimi ndio shahidi namba moja.
Hii unaamini shahidi?
Shahidi namba moja ni mimi hapa.
Shahidi namba ngapi?
Namba 2.
Bwana mimi nafungua ramani. Hii si unaikubali ramani ya Tanzania?
Tanzania.
Umeikubali. Wewe umetokea mkoa gani bwana?
Mimi mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi uko sehemu gani hapa?
Lindi kwa hii hapa.
Hiyo hapo. Unakubali? Huo ndio ukubwa wa mkoa wako.
Ndio nafahamu ndio ukubwa.
Twende mkoa wa Dar huo hapa. Unakubali kwanza Dar iko hivyo? Ramani kama ilivyosema. Hii njano. Hii pwani. Hii pwani, hii hapa Dar es Salaam.
Kwa mujibu wa ramani hapa mimi ndio P kabisa.
Mimi siko naambia enda hizo jari gapi?
Umesikia?
Hii hapa ndo Unguja. Mkokotoni sipo nani wapi Nungwi. Hii hapa ndo Mkokotoni nani I mean Unguja.
Enda hizo
Kwa ipi kubwa?
Kwa mujibu wa ramani hapa Lindi inaonekana kubwa kuliko Wa ramani.
Kwa mujibu wa nini? Na wao wamesema tuiangalie nini?
Ramani.
Nikiwa Dar ndogo napata nini? Wa mashahidi mko wapi? Aha, niambie kaka.
Ah, masiala hayo.
Au kakosea huyu mwenye ramani?
Ah, acha masiala langu.
Itakuwa kakosea huyo alichoa ramani, si ndio?
Ah, utakuwa umekosea.
Lakini Lindi kaipatia.
Lindi kaipatia.
Lindi kaipatia, ila hii Dar hii kaikosea. Tuashumu tu Dar imekosewa jamani. Aloiandaa hii ramani irekebishe Dar. Tunataka Dar iwe kubwa kuliko Unguja.
Au sio?
Hapo unauza nini mzee?
Yeah, bro, kama unavyoona mimi nauza seafood hapo mazagazaga kama unavyoona kwenye meza amejaa hapo.
Hii mishikaki inaonekana mingi sana.
Yeah, hapo kuna mishikaki mengi alafu kuna mishikaki tofauti tofauti yani kwenye meza bro. Sasa sijajua kuna mishikaki. Naweza nikakuelezea kiuchache.
Elezea tu.
Bosi wangu tunaanza hapa mwanzo kabisa. Yeah, hapa mtu mzima tuna mix hapa ambao tumechanganya pweza na ngisi. Ukiachia mix tuna yeah, hapa mix bei yake inakuwa shilingi 18.
Taja na bei kabisa.
Yeah, bei ya Kitanzania. Hapa ni shrimps pia bei yake 18, kuna prawns, kuna mussels, kuna shellfish. Hapa same same bei yake inakuwa ni 18. Ila bila kusahau kuna heshima ndoa. Kama mwanangu dakika mbili munu ushamwaga, wazungu hawaeleweki, hawapandi angani, kuna mzigo wa pweza mwanangu. Heshima, usijiulize Feitoto mashuti anapata wapi au Aziki mashuti anapiga wapi. Akija Forodhani anapiga vitu vya pweza, mboga saba, mkuyati.
Nakubali.
Ila ukiachia hapo mwanangu, nina ngisi, nina kiazi kitamu, nina muogo wa jang'ombe. Akina mama wanajua nini muogo wa jang'ombe kiongozi. Muogo wa jang'ombe ukitaka kupika tia nazi, lamba mwiko. Ndio utajua utamu wa muogo wa jang'ombe.
Ndio huu hapa huu.
Ndio hapa muogo wa jang'ombe.
Okay.
Ila ukiachia muogo wa jang'ombe kuna mishikaki mingine tofauti tofauti. Kuna mishikaki ya kanga, kuna mishikaki ya bata.
Shingapi?
Mishikaki ya kanga, bata na kwa 8,000 tu.
Okay.
Ya kanga, bata, sungura. Hapa kuna mishikaki ya koko, kuna
Sasa mtu anajuaje kama huyu ni sungura?
ya taste bro. Ya unajua ukishakuwa unazoea sana kula koko afu kuja kula kanga au kuja sungura, kula sungura yani kuna ile taste ya pekee yake yani. Yeah. Hapa kuna bata, kuna koko, kuna mbuzi, kuna maini ya ng'ombe. Ila kuna ndizi hapa hii, sweet potato, nini? Sweet banana ambayo nipo fresh kabisa. Kuna sambusa ya nyama, kuna sambusa mboga mboga, vegetable, kuna bagia, kuna chapati ya Yesu. Kama kuna mwanao kichwa kibovu jamani, afahamu na maliza ada skuli, mtoto asikii, njoo Forodhani umlishe chapati ya Yesu. Hii hapa, njoo chukue chapati ya Yesu bosi wangu. Hii hapa chapati ya Yesu. Kama mwanao ndondocha anakuwa genius skuli. Kama mwanangu domo zege hujui kutongoza kila siku na mtafuta demu na mtaka unaogopa kumwambia, mpige chapati ya Yesu mwanangu, marogo yote hapo hapo. Hii ndio chapati ya Yesu, haitumii mafuta. Hii mtu mzima chapati natumia mayai. Hata enzi hizo za Yesu zile chapati kipindi kwa teknolojia ya mafuta bado. Wanachukua mayai, wanachanganya vitunguu, mboga mboga, ni wangu tatu zamani ile wameenda hewani, mijitu imeshiba, mbavu kubwa nini. Mayai chapati za Yesu hizo bosi wangu. Tuna mwenzi mpaka leo Yesu.
Nakubali.
Bosi wangu tuna chapati ya nazi ambayo tumechanganya na ufuta, coconut bread kwa kizungu. Kwa Kifilipino nakwambia fova chave. Hiyo ni chapati ya nazi. Tuna chapati ya kawaida. Mama Majuma katupigia chapati nyumbani, au Mama Amina au Mama Chama aga. Tuna ndizi. Kiongozi kimechagua, tunakuwa tuna meza zetu special kwa wageni. Sometimes kuna mabench, mgeni mwingine apende kwenye bench, tunakuwa tuna meza na viti. Hapa ndo kwa Mr. Poppy aka Mazagazaga aka Dudu Baya. Wananiita Fuvu aka Kiwani.
Sasa Dudu Baya wanatokea mkoa gani?
Niambie mwanangu. Da, mimi mwanangu Dudu Baya, mimi mwanangu Mkenya. Yeah.
Hivi Kenya ni mkoa?
Ah, Kenya ni nchi. Yaani mimi shoti sio Mtanzania mwanangu. Yaani nimekuja tu kutafuta yani.
Nakubali.
Natokea Kenya, ndugu zangu wa Kenya, mimi mtu wa Mombasa tu. Mombasa Mtwapa, Kenya.
Ushakufika Dar?
Ah, da nishafika mwanangu. Nishafika Da, nishafika Kongo, nishafika Uganda. Yaani nchi za Afrika nyingi nishatembea mwanangu.
Una muda gani hapa Zanzibar?
Ah, Zanzibar hapa. Na kwa sky sana, na kwa sante mnakaa miaka miwili na sepa. Ila mimi faza zangu.
Ila katika kitu ambacho mimi nimekielewa hapa na natamani sana nikinunue sasa hivi, lakini endapo utajibu swali langu kwa ufasaha zaidi.
Yeah. Hamna noma. Hamna noma.
Umesema nini mwogo wa chang'ombe? Nimesikia mwogo wa chang'ombe.
Muogo wa jang'ombe.
Wa jang'ombe, oya mwogo wa jang'ombe.
Mama tia nazi ndo.
Huu ndo nautaka. Shilingi ngapi huo?
Huo muogo wa jang'ombe bei yake na kwa 3,000 mama man.
Okay, sasa mimi swali langu linakuja hivi.
Yeah. Yeah.
Endapo ukilipatia hiyo miogo mimi nachukua mitatu.
Yeah. Unachukua mitatu. Hamna noma mama.
Lakini ukikosa unanigea wewe mmoja, tuko sawa?
Ah, hamna noma mwanangu. Mbona chiga tu hapo kwenyewe? Au kuna uchawi?
Nyie mashahidi? Mimi shahidi.
Kuna uchawi. Hamna shida. Lakini sasa la kizushi tu. Ya kawaida tunaishi nao, la kizushi ndio pembeni. Nakubali mameni.
Sasa mara kwanza nimekuuliza ushawahi kufika Dar.
Yeah.
Dar ushawahi kufika na sasa hivi uko Zanzibar ambao ni Unguja, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Swali langu linakuja hivi, kati ya Unguja na Dar ipi ina eneo kubwa?
Of course. Unguja na Dar. Ah.
Yaani wazungumzia ni nchi kubwa au eneo kubwa yani?
Eneo kubwa.
Unajua ukizungumzia Unguja unaizungumzia yote, sio Pemba. Wewe unaizungumzia hapa ni Unguja.
Unguja tu, nikizungumzia na Pemba maana yake nimezungumzia Zanzibar nzima.
Zanzibar mzima. No.
Mimi nazungumzia Unguja tu.
Da kubwa mwanangu. Da kubwa, sikatai da kubwa.
Wewe unakubali?
Ah, mwenyewe nakubali da.
Wewe?
Mimi nakubali sana sana.
Kumbukeni nyinyi wawili ndio mashahidi.
Eh.
Una kigezo gani ambacho kitanisababisha mimi niamini Dar ni kubwa?
Asante sana. Unajua hapa Unguja umepanda zako gari au vipi? Tufanye ndo unaenda shamba, yani hapo ndo shamba bro. Yaani ndo unaenda kuenjoy, unaenda kupoa. Yaani hapo unaweza ukatumia kama masaa mawili tu au saa moja na nusu. Hiyo ndo sehemu mbali. Lakini da kuna sehemu kama kuna bande, ushafahamu?
Ndio.
Unaweza ukaa kwenye city ile foleni ya gari yako tu masaa 3 unafika Mbande umaji.
Lakini huku foleni hamna.
Wapi huko? Huko zipo, sema kuna maeneo yake tu. Huko zipo, lakini da ni kubwa sana kuliko hata huku. Maana huku sehemu ni mbali, unatumia saa moja na nusu. Hiyo ndo mbali.
Kwa hiyo Dar inakuwa kubwa kwa sababu ya ile foleni iliyokuwepo Dar.
Ano, achia hiyo. Achia hivyo.
Achia hiyo.
Lakini da ni kubwa.
Mwenyewe da nimekaa.
Tusidanganyane. Kigamboni, ile Kigamboni yote da.
Mwenyewe da nimekaa.
Ushafahamu? Sasa Unguja inajulikana tu Stone Town, kutoka hapo unakuja katikati Fuoni, kutoka Fuoni unakuja Unguja huku, Unguja huku unatafuta Jambiani, shamba tuko. Ushaona inajulikana, lakini da jiji kubwa.
Sasa tufanye hivi, tusiongelee maneno.
Miogo mitatu mimi naitaka mwanangu.
Tunasema hivi hatuongelei maneno sasa.
Of course.
Sasa tunataka proof.
Yeah, kukuza.
Yaani tunataka yani proof, ushahidi.
Yeah.
Tujiaminishe kupitia wao watu waliotengeneza haya maeneo, walioweka mipaka.
Yeah, of course.
Tunajua kuna ramani, kuna watu wameweka hizo square mita kwamba ipi na square mita kubwa, si ndio?
Na yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwenye Dar. Kwa hiyo upo tayari tuangalie ipi ni kubwa kati ya Dar na Unguja.
Bosi wangu mimi najiamini. Najiamini.
Na bwana mimi mwenyewe najiamini kwamba Unguja ni kubwa kuliko Dar.
Najiamini. Da kubwa bwana.
Hapana mwanangu, hapo
Babu da kubwa. Hebu imagine, unasikia?
unatupanga
Imagine.
Kwa hiyo mimi Google mnaiamini?
No.
Nikisearch Google.
Google hao waongo tu.
Kwa hiyo nini mnaamini?
YouTube nayo. Oh, YouTube njoo.
YouTube. YouTube.
YouTube njoo. YouTube njoo. YouTube hii hapa hii.
Oh, YouTube njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
YouTube njoo. Yaani YouTube Google tu inakuja.
Acheni ujinga.
Nataka Google. YouTube
Umesikia swali?
Sijasikia.
Yaani Dar na Unguja, ipi na eneo kubwa?
Ina eneo kubwa.
YouTube hii hapa.
Eneo kubwa kivipi yani? Eneo lipi?
Eneo kama eneo.
Eneo kama eneo.
Yaani maana yake ipi kubwa?
Kwa
Simaanishi ukubwa kwa ukubwa kujulikana, ukubwa wa eneo.
ukubwa wa eneo ni Dar es Salaam, lakini ukisema kwa ukubwa mwingine Unguja ni kubwa kwa sababu ina eneo kubwa.
Ukubwa gani unazamanisha ukubwa mwingine?
Ukubwa mwingine ni ukubwa wa maji kwa sababu imezungukwa na maji, sehemu pakubwa sana.
Mbona kama unamkataa hivi?
Hiyo YouTube. Yaani sisi hapa tukibisha tukishindwa. Tunamtafuta YouTube.
Sasa mnaamini nini?
After YouTube na no.
Mimi siwaamini maneno yenu. Natamani tutafute kitu ambacho kitatupruvia hapa bwana.
Yeah.
Kitu hiki ni kikubwa, labda Google au kitu fulani.
Kwa hiyo
Ramani mnaiamini?
Ramani ndio tunaiamini, lakini
Hii si ramani ya Tanzania.
sometimes waongo waongo ndani humo.
samani bosi wangu, kwa hata ile YouTube ulioleta mie uiamini?
Da kubwa bro.
Yeye kaja kama wewe.
Ndo YouTube sasa.
Mimi naamini hao waliotengeneza mipaka hii.
Hao wenyewe walioandika na kisia tu.
Kwa maana yake mbona kama mjiamini sasa?
No, mimi nimetembea mwanangu.
Da kubwa.
Kama mniamini hii maana yake tutafuteni sehemu ambayo nyewe mnaiamini.
Bro, mimi nimetembea mwanangu
Wewe unaamini sehemu gani?
Bongo kubwa sana.
mpaka UK nimefika.
Bongo kubwa.
Bongo kubwa.
Eh.
Lakini ramani yangu inaniambia uongo kwamba Unguja ni kubwa.
Hebu tu.
Waongo hao.
Si.
Waongo bro. Eti anasema kwamba da
Hii hapa ni Dar, ina alama ya njano.
Yeah. Yeah, ndio.
Hii yote ni Unguja ambayo Mkokotoni.
Hiyo Zanzibar hii, unaona hii? Hii Unguja na Pemba. Unaona hii hapa?
Pemba si huku jamani au? Naona vibaya. Kuna Pemba hapa? Mkokotoni iko wapi?
Ipo huku njia Nungwi.
Wapi? No, ipo Pemba au Unguja?
Unguja ipo Unguja.
Hii nini? Si Mkokotoni?
bro anatupanga bwana.
Hao wamekosea, wamekosea.
Wamekosea bwana.
Waongo bwana, tunakataa waongo bwana.
Kwa hiyo mimi nimekosa miogo yangu mitatu.
Baba waongo hao, da kubwa bwana.
Wazee mbona kila ni kibeti mimi mwanangu nakosa, yani wanakataa
Oh mwanangu, oh lete sahani mwanangu, miogo mitatu tuweke hapa. Chagua kwa size yako miogo mitatu tukaandae jikoni.
Sasa uongo vipi mimi wakati nina prove hii hapa?
Da kubwa.
Niaminisheni na nyie sasa, niaminisheni.
Babu
Mimi nachukua serious, sio hela ninayo, mimi nachukua hata minne.
Au vipi?
Mkiniaminisha naongeza mitano sasa hivi.
Hamna noma. Hamna noma. Bosi wangu wewe.
Niaminisheni.
Bosi wangu wewe Unguja umetembea wapi na wapi?
Unguja.
Yeah.
Unguja mimi nimefika hadi Nungwi, nilikuwa nafanya kazi.
Wewe kutoka hapa mjini mpaka Nungwi au vipi?
Masaa lisali moja na nusu mpaka na mimi nimezaliwa pia.
Haya. Lisali moja
Lisali moja na nusu mpaka masaa mawili kutoka hapa mjini mpaka Nungwi.
mpaka Nungwi.
Yes.
Yaani hapo ndo mbali Tunapazungumzia sisi.
Mbali kinyama, kwa sababu Dar naizunguka Dar nzima kwa masaa mawili.
Hapo basi. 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 Alafu hapo unasikia? Hapo unasikia? Hapo jamaa na boda boda umepanda hapo umepanda mkokoteni.
Ah, mna blaza wenyewe tumesoma, tunaelewa.
Mkokoteni masa boda boda mwanangu na nusu tushafika Nungwi. Yeah.
Sijakuelewa.
Yaani umepanda mkokoteni ndio umefika lisali moja na nusu.
Yaani mkokoteni wa kusukuma?
Ndio maana yake.
Ah. Bwana, mimi jibu langu linakataliwa bado. Nataka nyie mnipe support hapo. Ipi kubwa kati ya Dar na Unguja? Ipi na eneo kubwa? Nigee jibu hapo kwenye comment. Watu wanasema Dar ni kubwa, ila mimi nabisha. Unguja ni kubwa. Angalia ramani, angalia sehemu nyingine.
Atuelezee.
Mimi nimeonyesha ramani na mnaijua ChatGPT. Naweza pia nikamuuliza.
Mwanangu mimi
Mimi nataka tuelezee kwanza.
Na yani sehemu yote ambayo nataka mimi niulize, naweza nikauliza.
sijasoma sasa sikudanganye japokuwa
Sasa mimi pia siwezi nikaamini maneno yako, ndio maana natamani uniaminishe kwa kitu, kwa sababu
maneno
Mimi nimesoma kidogo mpaka form 4.
unaamini kwamba ramani imetengenezwa na wasomi.
yangu mimi sio msafu.
Unaamini kwamba mipaka yote imewekwa na wasomi.
Sikatai. Sijakataa shehe. Lakini da kubwa.
Sawa. Wazee, daa kubwa kwa biashara, daa kubwa kwa wingi wa watu, daa kubwa kwa sababu kuna population kubwa sana. Kwa hiyo lakini tukija kwenye eneo, mimi binafsi mwanangu amesema bado daa ni kubwa, lakini mimi binafsi nimebisha na muogo na ukosa.
Da kubwa.
Muogo wangu ulikuwa mmoja na ukosa, na wao wamekosa hela yangu ya miogo mitatu kwa sababu wameshindwa kutoa proof.
Mwogo na why bro?
Nioneshe. Nampa huyu ashike.
It's not fair bro.
Huyu mimi simjui, wewe mshika kwanza hii mic. Nampa 10,000 ashike. Hii 10,000 nitachukua miogo miwili ukinionyesha ushahidi.
Usimpe huyo ashike. Mpe huyo hapa ashike.
Leta mimi nishike mwana.
Mpe huyo ashike. Sawa, mpe ashike tu.
Ukinionyesha ushahidi.
Mpe ashike tu.
Mimi simmuamini huyo mwenzako.
Uamini kitu gani sasa? Mimi sasa mpe huyo hapa ashike.
Mpe huyu hapa, mpe huyu mwana.
Hii hapa shika.
Huyo never die. Mwanangu samani, kuna question boss wangu.
Haya vipi?
Kati ya Dar na Unguja kubwa ipi?
Ah, hapo
Wewe da kubwa.
No. No.
Hapa eleza.
Unabisha?
Ongea usiogope, ongea unachokijua wewe.
Zanzibar kubwa.
Haya.
Zanzibar kubwa.
So Zanzibar, Unguja, ukizungumza Zanzibar,
Kwa nini?
Kasema Unguja.
Pemba na Unguja. Yaani Dar na Unguja kubwa wapi?
Yeye kasema daa kubwa, Unguja, yeye kazungumzia Unguja. Unguja kama Unguja.
Kwa wewe unaona kubwa wapi?
Ah, zinategemeana lakini
Kwa wewe unaona kubwa wapi Dar na Unguja? Yaani Unguja kama Unguja na Dar kama Dar.
Daa na Unguja, zungumzia na Pemba, sio na Pemba uchanganye sio na Unguja.
Dar kubwa Kigamboni hujaitia hapo. Yote Dar hiyo mameni.
kweli daa kubwa.
Kisiwa kikubwa.
Gongo la Mboto hujaitia hapo. Tegeta
Ah, ngoja.
Kwa wewe Dar kubwa Unguja na Dar kubwa wapi?
hujaitia hapo.
Unguja na daa bwana kubwa daa.
Haya. Unaona wewe umekuja umempa in short, hujamfahamisha question iko vipi.
Kwa nini?
Yaani umempa shortcut ya maneno yani.
Yani Unguja na daa, ngoja nikwambie kitu. Alafu ubaya wa hapa sasa. Ukitembea mwisho kama hapo, utaenda hapo kweli huku zipo
Unaona?
Hapo uchelewi.
sasa Unguja na Dar. Sehemu ambapo kuna sehemu za kuenjoy, huku unakuja una big happy.
Una happy, unasikia
Sijui
Hiyo ndio inasababisha kuwa kubwa.
kodi hizo, una happy, una enjoy.
na kwa hiyo hicho ni vitu ambavyo viko different tayari. Yaani hivyo vitu huwezi ukaviweka.
Kwa hiyo Unguja na Dar, ukija Unguja maana yake ukija hapa una enjoy.
Aha. Hatujamaanisha kwamba ukija hapa una enjoy, kwamba ile different yake iko vipi, utofauti wake.
Utofauti. Sisi tunataka utofauti.
Dar ni kubwa.
Kwa nini Dar kubwa? Kwa nini Unguja ndogo? Kwani una kigezo gani ambacho kimekusababisha sisi utuambie hivyo?
Sasa ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Ukiachana na hayo maneno, labda unataka kuambia ukitoa sasa hivi ramani ya jiografia ambayo imechora ramani.
Ukiachana na hiyo mambo ya geography, mambo ya physics achia waachie wao wenyewe.
Hiyo ramani. Haya uongo.
Sisi mambo ya physics
Watu wenyewe watu ramani.
Nyewe mnaamini nini sasa?
sisi tunachoamini ni hiki.
Mnaamini kitu gani?
Kwa sababu mwenyewe mimi
Mmemesha kitu gani?
Da, ngoja nikwambie kitu.
nachoamini mimi
Da ni oya kwanza da, yani kitu mfano mdogo wajua unachukua kwa nani?
Yeah, of course.
Kwa Leonardo. Sijui unaelewa? Leonardo umeona alivyokuambia?
Mchekeshaji.
Yeah, unampata Leonardo mchekeshaji. Alikwambia katika jiji lenye space nyingi ni wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam basi.
Space yani space aina gani?
Ya, kwanza Dar ndo sehemu ambayo yani ndo jiji ambalo lina yani majina la hapana, lile jina lake kwanza peke yake ni kubwa na hiyo sehemu yenyewe pia ni kubwa vile vile.
Yaani space ya kukaa.
Wewe huwezi ukamenisha Dar na hapa, hapa ni padogo.
Sasa mimi siwabishie wanangu.
Hiki ni kisiwa.
Mimi mwenyewe nataka tujue na wale kule wanatuangalia wajue.
Wakina nani tuangalia? Ah.
Hawa ni raia wanatuangalia. Umeona? Kwa sasa nataka nao wajue. Je, kwa nini tunasema Dar ni kubwa? Kwa sababu ya uwe mishemishe zake, kwa sababu
Angalia baharia anachora huyo, analota.
no, ni kidogo kwa hapo upo fresh.
Yeah, ndio.
Sio, umeelewa? Kwa sababu ya hizo mishemishe zake, kwa sababu ya wingi wa nani wa watu, kwa sababu wa ukubwa, kwa sababu Dar nikizungumzia nikisema mkoa gani mkubwa Tanzania, mimi nitasema Dar ni mkubwa kwa sababu ni jiji la kibiashara.
Ah, yeah. Yeah.
Lakini swali langu lilikuja, Dar na Unguja ni Kipi na ni eneo gani, nini na ambayo ni eneo kubwa?
Sasa ngoja. Mimi kama kuna kitu kama kuna vitu nimevielewa.
Eneo square meter, square meter.
Kama kuna vitu nimevielewa kutoka kwako.
Da ni kubwa mno, ni kubwa mno kwa sababu ni famous, ni jiji la biashara.
Da ni kubwa. Ipo ambayo ipo.
Unazungumzia eneo.
Nazungumzia eneo, yani nikitembea hapa hadi hapa nishamaliza eneo lile.
Sasa Haya, ngoja nikwambie. Unaona hapa?
Unazungumzia area.
Wanakuja.
Unaona hapa? Kama sisi tunaokaa hapa town. Nikishaamua bwana mimi nataka nikatembee.
Huyu anazungumzia eneo, area.
Nitatoka Kariakoo nitakuja hapa. Lakini da ukitoka kwenye maeneo, wewe unakaa Gongo la Mboto, unaweza kwenda hata huko sijui wapi, ukatoka hapo ukaenda zako Kariakoo, ukatoka hapo hata sehemu zipo kibao.
Yani in short kwa siku unaweza kutembea hata siku na maeneo 7.
Yani nasoma maeneo saba, unaweza ukatembea na ukapotea. Na kuna kutembea maeneo saba kwa sababu ya ukubwa na licha watu kwa sababu ya ukubwa.
Kwa sababu ya ukubwa, kwa sababu ya watu wengi.
Unaweza ukatembea na ukapotea pia kama umshamba. Sijui unaelewa. Kama nini umshamba, da ni kubwa bro. Da ni kubwa. Yaani kama unazungumzia kwamba kwenye masuala ya kutembea, da ni kubwa. Unaweza kutembea sehemu nyingi sana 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 sana.
No, bado hujanielewa kaka. Yaani sizungumzii kutembea, nazungumzia ukubwa wa eneo.
Area kubwa eneo.
Ukawa umenielewa mwanangu.
Ndio nimekuelewa.
Sasa ukubwa wa eneo.
Sasa ule ukubwa wa eneo manake nimezungumzia kutembea manake kwamba okay, yani kwa mfano mimi na Gongo la Mboto
Haya, ngoja.
Lakini
unajua kwamba inakaribia Chanika. Ambapo Chanika inakaribia ni mwisho wa Dar.
Ya.
Sasa mwisho wa Dar Chanika, kutoka Chanika kuelekea Tegeta kuna umbali wa namna gani?
Sasa huo ni sasa unaona kama mfano nakuchukulia mfano mdogo kutoka Chanika mpaka Tegeta au sivyo? Haiwezi ukapata kama hapa na Nungwi. Unaelewa?
Hapa ni center
Hapa ni center. Kwa hiyo unapo
lakini hiyo mfano nilokutolea mimi ni end to end, yani mwisho kwa mwisho.
sijui unaelewa. Sasa hiyo mwisho kwa mwisho ya huku sio pana kama hivyo unavyoona wewe. Da hiyo tayari ni mwisho kwa mwisho. Huku hiyo mwisho huku sijajua ni wapi.
Huku mwisho ni wapi? Kwa Unguja.
Sijajua ni wapi.
Mwisho nakutajia mwisho.
Chuo kile cha nini? Cha nini? Chuo cha nini
Jambiani, Nungwi, Paje.
Ah,
Achana nasemea huku.
achana na nino. Anazungumzia chuo cha wapi kule?
Huyu anazungumzia huku kabisa.
Ah, huku ZU ndo mwisho kule.
ZU sijui ZU. Ndo mwisho.
Ndo mwisho.
Nazungumzia sasa kutoka ZU kwenda wapi? Nungwi.
Nungwi.
Masaa mangapi?
Aya, hiyo hata masaa mawili unapata, masaa mawili na lakini unajua sasa umeona sasa, ngoja nikueleze sasa, umeona sasa.
Kutoka hapa hadi Nungwi.
Umeona kama da kule unaweza kuchukua masaa yako hata mawili hata matatu
Kwa sababu ya nini?
Hata matatu hata na sehemu yenyewe.
kutokana na sehemu yenyewe ilivyokuwa na umbali. Lakini huku baba road yenyewe ilikuwa hivi, hakuna foleni kaka, huku hamna chochote.
Nafika mapema.
Ukiumwaga umeumwaga.
Kwa kule unachelewa kwa sababu
Population ya watu ni kubwa, watu wanafanya.
So vitu mpaka.
bwana, mimi sina mengi ya kuongea. Dondosha komenti yako hapa tuambie Da na Unguja ipi na eneo kubwa. Mimi nimewabishia wote wanaosema Da, sijui wewe unafanya nini. Tuangalie ramani zote, tuangalie kila sekta. ChatGPT wote waangalieni. Nani mkubwa?